Ni neno la Kiswahili mchimba kisima, yani mchimbia mwenzake shimo baya, ungia mwenyewe kwenye shimo hilo. Kuna kisa kilitokea zamani. Kulikuwa kuna bwana mmoja akiitwa Jamil, jina lake akiitwa Jamil. Huyu bwana alijulikana kazi yake ni kuuza maji sokoni, na zamani kulikuwa hakuna maji ya chupa, ni mtu mwenyewe awe atazunguka na buli kuatilia kwenye glasi, akikupimia kwenye glasi, akikupa ukinywa. Lakini si uuzaji wa maji tu, huyu bwana alikuwa ana tabia ya hodari kwa fukaha na nukat muhdika, yaani ana maneno tamu, ana visa vya kuchekesha chekesha vizuri, watu kwa wampenda. Wajua tena ukienda kwa mwenye kahawa na kahawa ule akawa na story nzuri nzuri, utaona watu wapenda kwenda sehemu yake. Lakini ukiwa ukienda mahala wewe hana story nzuri, yani inamaanisha story nzuri, story za kufurahisha, hakuna kusengenya watu, hakuna kutia watu ila, hakuna kueleza machafu ya mtu, yaani ana habari za kufurahisha furahisha. Wajua wale wenye story huvutia kwa watu. Mfalme akapata habari bwana, akaambia bwana, kuna jamaa sokoni aitwa Jamil, ni muuzaji maji mzuri sana na watu wampenda kwa hodari wa mazungumzo. Hakutani wewe ukitaka maji atakupa story juu yake. Mfalme akamwambia waziri wake, bwana, nataka uniletee na mimi hapa, akija wageni tutamwangalia ni vipi, ikiwa ni mzuri tutamchukua sisi, itakuwa kazi yake kuwarisha wageni wangu hapa, badala ya kufanya kazi sokoni atafanya kazi nyumbani kwa mfalme. Waziri kweli akaenda akamchunguza, akamkuta ni kweli jamaa wampenda sana na hodari na maneno mazuri sana. Akamchukua mpaka kwa mfalme. Mfalme akamwelezea ile kadhia, akamwambia marhaba. Yule bwana aliporudi zake kwake, akamwelezea mke wake, akamwambia mke wangu maskini kwa heri, sasa siendi tena kufanya kazi sokoni, naenda kufanya kazi State House. Na tofauti ya kuuza soko, muuza biashara sokoni na kufanya kazi State House, nyumbani kwa mfalme. Siku ya pili akavaa vizuri, enda zake kwa mfalme na buli lake. Kwa bahati kukawa kumekuja wageni mashuhuri siku hiyo, ikawa kila akimpa mtu maji alafu kumpa na sifa, mashallah, umependeza, sijui hivi sijui, yaani mpaka wale wageni walikuja kwa mfalme wakamwambia mfalme, tofauti sasa, umekuwa na mtu mzuri hodari, mchangamfu. Mfalme akamwambia yule Jamil, na nataka ukimaliza kazi yako uje ikae pembeni mwangu hapo, mtolee na mimi story sasa. Ikawa yule bwana akimaliza kazi ukaa na mfalme akampigisha story, mfalme kusikia raha, akiondoka ile machofu ya mikutano yote imemalizika. Sasa hapa kisa kikaanza hapa, waziri akaanza kuona wivu namna mfalme anavyopenda kunywesha watu maji, mtu hakusoma chochote, mtu hajui lolote, leo amekuwa yuwakaa na mfalme, jirani ya mfalme. Bwana wajua atanipindua mimi, bwana atachukua nafasi yangu mimi. Hajui kwamba alladhi kutib lak hasilun ladayk walladhi lighayrik lan yasil ilayk. Chukua kaida hii. Waswahili wanamsemo wasema, aliyomo hatoki na asowemo haingii. Yaani kitu kikiwa kimeandikiwa ni chako wewe, piga ua, hakuna weza kukupokonya. Na kitu kikiwa si chako, piga ua, huwezi kuipata. Jua chochote ukipatacho kilikuwa kishaandikiwa ni chako wewe. Akaanza kumchimba sasa, ili kuogopa asije akapokonywa nafasi yake. Sasa tutamchimba vipi? Waziri akamfuata huyu bwana Jamil, Akamwambia, wajua wewe, mfalme ashtakia kwamba wewe mdomo wako wanuka sana, ukizungumza naye pale yuasikia harufu mbaya sana. Sasa nifanyeje? Akamwambia, hakuna njia ila antatalatham, ila ujifunge kama ninja hivi, vaa kutra ile, alafu kisha hapa ufinike kwenye mdomo ili harufu isimfikie mfalme. Si unajua ile wanaume wale wa majangwani wakisafiri na farasi huvaa ile kile kitambara kisha akafinika namna hii kwenye pua na mpaka mdomo, akawa amejifinika. Au wachunga wanyama saa ingine wana kishale kile, akakiweka namna hii. Basi fanya namna hiyo, itakuwa mfalme hasikii ile harufu mbaya yako wewe. Siku ya pili akienda, ameenda amevaa namna hiyo. Sasa mfalme akashangaa, huyu vipi, mbona leo amekuja kukaa kwangu hali amejifunika? Likamshangaza lile jambo, akamuita waziri. Waziri, mbona huyu siku hizi leo tatu namuona kila akija iwafinika mdomo wake na pua, ana nini? Hebu muulizie, pengine ana matatizo, miskini ni mgonjwa. Waziri akamwambia mfalme, naogopa nikikwambia usije ukanikata kichwa changu. Akamwambia, mimi na wewe tumeishi siku nyingi, nimekupa amani, wewe nieleza na hakuna tatizo. Akamwambia, huyo Jamil hulalamika usema wewe mfalme mdomo wako wanuka sana. Mwana habari imegeuza. Alikuja kumwambia huyu Jamil, yani huyu mwenye kugawanya maji, Kiarabu aitwa saki, mwenye kugawanya watu maji, juice, soda, yule huitwa saki. Akamwambia mfalme yualalamika kuwa wewe wanuka mdomo. Leo amwambia mfalme, huyu Jamil asema yule mfalme naye mdomo wake unuka sana, sijui apige mswaki. Mimi sipigi mswaki, mimi mdomo wangu unuka. Akamwambia ndivyo asemavyo huyu Jamil. Mfalme ile siku ikaharibiwa na habari kama ile, akaenda akamwelezea mke wake, mke wangu, yule Jamil amekuwa siku hizi wavaa litamu, yaani wavaa ninja, na sababu asema ati mimi mdomo wangu wanuka. Mwanamke wake akamwambia hana adabu huyo, malipo yake wewe umemtoa sokoni umemleta mpaka huku, hana jaza ya kukulipa ile kukwambia wewe wanuka mdomo, huyo haki yake ni kukata kichwa. Kate kichwa, katilie mbali kichwa, wala usimbakishe. Na mfalme umsikiliza mkewe, hakuangalia basi tumpe adhabu nyingine au tumuulize na yeye kwa nini afanye hivi. Unajua kuna watu wengine wakishakupewa ushauri moja kwa moja uchukua, hawana kufuatilia lile aliyoambiwa. Yatakiwa mwanzo wewe uulizie kwa nini, ilikuwaje, mbona amefanya hivi. Sio umeletewa habari tu wewe, mtoto wako kadhaa kadhaa kadhaa, hana adabu, ngoja akija, akiingia wewe makofi, umemchapa makofi, baadaye ndo wamwambia endelea tu kuvuta bangi. Baba, mimi nimevuta bangi. Wewe umevuta bangi wapi? Mimi nimevuta bangi. Ukifuatilia kumbe mtoto wako ameonekana na mtoto avutaye bangi, wewe ukuvuta, lakini wewe ufuatana na fulani, basi mimi ukiulizia kumwambia pole, sikufahamu, ushamtwanga mwanao makofi yako wapi? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambiaje, ataani min Allah, mambo yachukulia utaratibu, mambo yachukulia upole, na ndio Mwenyezi Mungu huchukulia upole. Wewe ukakosea kosa halina wasiwasi, lakini Mungu upole, pengine atatubu, pengine atarudi nyuma, pengine ataomba msamaha. Wala ajalatu min shaitani, shaitani ataka hapo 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 hapo, kula yeye, hakuna kusubiri, chafua yeye. Aani min Allah. Mfalme akaandika barua, ile barua yule Jamil sasa siku hiyo alipotoka akamwambia, bwana, hii barua utampa mtu fulani.
Kuna zawadi yako atakupa. Kisha akamwita huyo mtu ambaye kwamba atapokea barua, akamwambia yoyote atakayekukuletea hii barua kata kichwa chake. Yoyote atakayekukuletea hiyo barua hakuna zawadi ya mchana wala ya usiku. Akuleteao hiyo barua wewe kata kichwa chake. Mfalme akampa barua nzuri, barua ni ya bahasha nzuri. Yaani bahasha tu ukiiona haimaanishi ndani kuna masala ya kukatana vichwa, utajua ndani yake ni cheki tu hichi. Waziri akaona ule bwana yuwapewa barua na mfalme, akasema mfalme atatalini kumpenda huyu. Alipoondoka ule Jamili, ule mfalme akamfuata, akamwambia haya, kuna nini? Akamwambia bwana, nimepewa hii barua nimpe mtu fulani, nimeambiwa kuna zawadi zangu. Akamwambia huoni mimi nimekaa na wewe kwa wema, mimi ndo nimekuleta mpaka umekuwa karibu na mfalme, kwa hiyo naomba na mimi tunuku mimi hii zawadi nipe mimi leo. Yule Jamili ni mtu hana tamaa, akamwambia kweli umenifanyia hisani sana, chukua wewe hiyo bahasha. Akachukua bahasha akampa yule waziri. Waziri akiipeleka yule bwana ameambiwa na mfalme, yoyote atakayekukuletea hii bahasha simwangalie kisogo, kata kichwa yeye. Inabidi amkate kichwa. Sema sijui kuna nini, waziri ameamuliwa kukatwa kichwa na mfalme, akamkata. Sasa siku ya pili yule bwana akaja kwa mfalme kama kawaida yake, amejifunika vile vile. Huyu jana si nimempa barua mimi, akata kichwa, amerudi tena, hakuipeleka ile barua kama kawaida. Akawapa wageni maji, akimaliza amekaa na mfalme. Mfalme akamuuliza, wewe jana si nimekupa barua mimi? Akamwambia naam. Iko wapi ile barua? Akamwambia waziri alikuja akanambia, siku zote mimi nikuone mimi nimekutendea wema, nimekufanyia hivi na hivi, leo umepewa zawadi, si unipe mimi, nitunukie mimi hiyo zawadi. Nikampa yeye barua. Ulipa waziri? Akamwambia yeye. Haya, nipe kiswa, kwa nini unajifunika? Aliniambia mimi kwamba mimi nikizungumza na wewe natoa harufu mbaya mdomoni mwangu, nachukia hii harufu. Sasa mimi, yeye akaniambia mimi bora nijifunike ili nisikuudhi wewe na harufu ya mdomo wangu. Mfalme akamwambia kweli, nia njema, yani nia nzuri na vitimbi haviendani. Haiwezekani wewe una nia nzuri kumbe una huko wafanya vitimbi. Lazima utafedheheka. Ukiwa na nia mbaya lazima utafedheheka. Kumbe huyo alikikutimba wewe, shimo lile lile alokufukulia wewe utakaoingie, amekwenda kuingia yeye mwenyewe. Ndio wakasema man hafara hufratan bi akhihi waqa'a fihi, mchimba kisima ungia mwenyewe, usimpangie mwenzako mabaya. Waweza ukateleza, waweza ukateleza, ameanza malizani. Waweza ukateleza ukaingia wewe mwenyewe, hujui. Usimpangie mwenzako mabaya, usimtamanie mwenzako mabaya. Wala aksu bil aks, na kinyume ni hivyo hivyo, ukimpangia mtu mazuri, henda yale mazuri yakakurudia wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, ambarikie alionikuza, atupe fi dunia hasana.